Tumekuja toka Jumatatu ya tarehe 29, toka tarehe 29 tarehe 30 tulikuwa hapa mjini Njombe kama Benki Kuu kuja kutoa elimu kwa wananchi kuhusu mikopo umiza, jinsi gani ya kupata leseni na taratibu zinazotakiwa kufuatwa na hizi taasisi ndogo za fedha. Na hiyo cha kusisitiza kabisa, hakikisha unaenda kutafuta leseni ya Benki Kuu, kwa sababu njia zote za kupata leseni ni rahisi sana, gharama ya kupata leseni ni rahisi sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mtu binafsi ni 300,000 na kwa taasisi ni 500,000, lakini pale ambapo utakaidi basi utaenda kulipa milioni 20 mpaka milioni 100 au kifungo cha miaka 2 jela au vyote vitatu.
Pata kanuni na taratibu zilizowekwa na Benki Kuu. Je, pindi anafuatilia marejesho, anafuatilia marejesho kulingana na zile taratibu, miongozo na kanuni za Benki Kuu. Kwa hiyo hapo kama hivi vyote vinakwenda kinyume na kanuni na miongozo na sheria zilizopo, basi huu mkopo moja kwa moja tunaita mkopo umiza. Ni kosa kisheria, ndio maana ile kadi inakuwa ni mali ya benki na mteja husika, hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kuimiliki. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Basi twende moja kwa moja kwenye maana
Kutoka kwa wananchi wa jiji la Njombe, Iringa na maeneo mengine ambayo wakilalamika kuhusu mikopo umiza, hasa hasa hapa Njombe na Iringa wanaita kimanga.
Tunapitia changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunajaribu na sisi kuziwasilisha, lakini tulikuwa tunaombi kama wafanyabiashara, tulikuwa tunaomba BOT tufikirie kidogo, hasa upande wa riba.
Naona kanuni nyingi zinamlinda mteja kuliko mfanyabiashara, kama hatujali kupotea kwa hela ya mfanyabiashara upande wa microfinance. Mfano kwenye kipengele kama mteja halipi madeni, jinsi ya kubeba dhamana alizoandikia.
Elimu kwa wananchi kuhusu usalama wa mikopo, mikopo salama ni mikopo gani, wapi wanatakiwa kuenda kukopa mikopo yao na ni taasisi gani, na wapi wanaweza kupata taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu, na pia kuwaelimisha
Kuhusiana na sheria kuwakandamiza, yani kuwabeba zaidi wateja.
Semea kuhusiana na hii mikopo umiza, ni vizuri hii mikopo umiza BOT ikaisimamia kwa asilimia kubwa, ijulikane, sio kwamba mwenye anayetoa mikopo awe na asilimia zake na masharti yake, masharti yawe yani uniform.
Mzee hana taarifa, maki ile kadi imepelekwa na mama tu, ameiba ndani, amempa bodaboda kapeleka kule, amekuwa mkopo. Mama kashindwa kulipa, anakimbia, anaacha watoto, wanatelekeza watoto huku nyuma. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa.